Naam.
Nauliza hivi.
Punguza kwanza sauti ya runinga yako ili tusikilizane kupitia simu unayotumia.
Haya. Nauliza hivi.
Naam.
Mfano una mume.
Ndio.
Alafu mume anahama nyumbani.
Mume?
Anaishi. Mume anatoka nyumbani, amekuoa mume wa ndoa. Anaondoka anaenda kuishi kwao.
Ndio.
Alafu mke anakuambia urudi kwenu, maisha ni magumu. Hiyo ni haki?
Anakwambia rudi kwenu, maisha ni magumu.
Rudi kwenu hapo bila taarifa yoyote, labda ataambia ndugu zako au wazazi wako, anakupa wewe nyumbani.
Rudi kwenu sasa, rudi kwenu amekuacha ama rudi kwenu kivipi? Ukapumzike?
Hajakuacha. Anakwambia rudi kwenu ukapumzike, endapo mimi mambo yatakuwa mazuri, nitakurudisha tuendelee kuishi kama zamani.
Aha, shukrani Ukhti Asha kutoka Tandika. Sikiza funzo Sheikh.
Haya, asante, nashukuru.
Haya.
Swala zima la maisha mume, swali la dada yetu huyu kutoka Tandika, Dar es Salaam, yeye anachouliza kwamba mume kamwambia mke wake arudi nyumbani kwake, yeye kenda kwao bwana. Baada ya kufika pale anasema mume na mke wake naye aende kwao, maisha ni magumu. Je, ni haki? Sio haki. Kwa sababu gani sio haki? Kwa sababu ulipokuwa umeozeshwa ukakubali kuoa, ni kwamba masuhulia majukumu yote yalihamia. Yalihamia wapi? Kwako wewe. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, maana yake mwanaume ndio msimamizi wa nani? Wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Sasa usimamizi ule ni kila kitu, nafakati, chakula, mavazi, kila kitu. Mara sasa inapofika mahala mambo yashakuwa mazito, usiyakimbie maisha. Kama ni mke aondoka naye kwenda naye kwenu wote wawili. Kwamba bwana, mambo yamekuwa magumu, lakini mimi mzee wangu tukikaa pale nikimsaidia saidia tutaishi. Sasa haya masala tena mwanamke ndio aanze shida nyingine, lakini mume ndio anaweza, ana haki ya kumwambia twende, au ana haki ya kwenda kwa baba mkwe akamwambia mama ishakuwa ni magumu, sasa vipi tunaweza kuja kujibadilisha badilisha wote hapa na nini na mke wangu mkatupige pige jeti na mimi nahangaika na mimi niko natokea hapa. Yule akikubali sawa, lakini mke ni wa kwake, anatakiwa awe naye mpaka dakika ya mwisho. Na huo ni udhaifu mkubwa kabisa mwanaume, usifanye hivyo, sio kitu kizuri kabisa kabisa kabisa. Yule ni mke wako, wewe unatakiwa uwe naye kwenye raha na shida, sio unakimbia huko, ni kukimbia majukumu.